Mauti, kwamba hizi njia zinapendeza mwanadamu, maana zinaonekana sawa. Kitu ikionekana sawa machoni inamaanisha kwamba mwanzo inapendeza macho, pili inaufurahisha mwili, na tatu ni kwamba inaiteka nyara mawazo yako, ufikirie ya kwamba kuna msaada mahali pale. Maana kama milima iliyomfurahisha Daudi, akafikiri kwamba anaweza pata msaada wake mahali pale, lakini mwisho wake akaelewa ya kwamba msaada wake unapatikana kwa Mungu. Wapendwa, hizi njia ambazo ni dhambi, mara nyingi tunaweza fikiri kwamba tunapata msaada pale, tunapata usaidizi pale, kwamba tunapata kuokolewa mahali pale, lakini nikwambie ya kwamba mwisho wake ni mauti, mwisho wake haina uzima ndani yake. Hata kama utaona kwamba inakuondolea stress maishani, hata kama utaona ya kwamba inakupa furaha kukaa na watu wengine, lakini nikwambie ya kwamba mwisho wake ni mauti, haina uzima ndani yake, wapendwa. Maana Kristo alikufa kwa ajili yetu, lakini ni kwa nini inafika mahali kwamba tunazigeukia njia ambazo ni za mauti? Tumeiruhusu mili yetu itumike kwa mambo ambayo ni ya kuleta anasa kwa mili yetu, mambo ambayo ni yenye kuchafua mili yetu. Biblia ikasema ya kwamba iondoeni mili yenu ikuwe kama dhabihu takatifu kwa Mungu. Kwa nini wanadamu tumeiruhusu dhambi ya anasa kuingia kwenye maisha yetu na kuibatili maisha yetu, kuionekana kwamba tunampendeza Mungu, ili hali in the background tunapendeza shetani, tunaelekea kwenye mauti. Wapendwa, nataka niwaambie siku ya leo ya kwamba dunia ya siku ya leo wanadamu wamejichanganya na mambo ya anasa ambayo inauchanganya huu mwili, ambayo inaharibu huu mwili, ambayo inaharibu hekalu la Bwana. Lazima tufike mahali tuseme ya kwamba enough is enough. Tujue ya kwamba hizi ni njia za dhambi, hizi ni njia za mauti ambazo hazina uzima ndani yake, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeruhusu vinywa zetu kufanya dhambi ambayo inararua mioyo za watu. Tumeruhusu vinywa zetu kurarua mioyo ya watu. Imekuwa ndio ya masengenyo, imekuwa ndio ya fitina, imekuwa ndio ya yani ya kusambaza mambo ambayo si ya Mungu. Vinywa zetu zimekuwa ni za kunena laana badala ya zinene baraka. Tumeenenda kwenye dhambi mpaka Mungu akituangalia hivi na akumbuke vile alivyotuahidia kutoka mwanzo kwamba tutamwabudu, na anaaibika, anajuta. Lazima tufike mahali wapendwa, tujirudi, tumwambie Bwana ya kwamba tumekosa, maana tumeenenda kwenye dhambi, mili yetu imeshirikishwa na mambo ya anasa ya dunia. Ile hali hiyo mili tunaiita mitakatifu, ile hali hiyo mili inaenda kanisani kila Jumapili, ile hali hicho kinywa, hayo macho, hiyo miguu, hiyo mikono ambayo iko haraka kutenda dhambi inapelekwa kanisani kila siku, na unasema kwamba umeokoka. Ni njia za mauti wapendwa, maana chemichemi moja haiwezi toa maji safi and at the same time inatoa maji chafu. Lazima tuamue, kama vile Yoshua aliwauliza wana wa Israeli ya kwamba muamue siku ya leo ni nani mtakayemtumikia, na akasema kwamba mimi na nyumba yangu nimeamua nitamtumikia Bwana. Lazima tuamue siku ya leo. Je, tutaenenda kwenye dhambi kwa maana neema inatosha? La hasha! Lazima tuamue siku ya leo kana kwamba tutaenenda kwenye dhambi ambayo ni njia ya mauti, ama tutamwishia huyu Kristo ambaye ni mwenye uzima. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumeenenda kwenye udanganyifu wa mwili, tumeidanganya mioyo yetu, tumeidanganya roho zetu, tumezidanganya mili zetu ili kwamba kupendeza wanadamu. Tumeenenda kwenye corruption katika maisha yetu, na corruption inaanzia kwenye hata dini. Tumefanyika watu wa dini kwamba hatuwezi kubali kwamba hatujaokoka na tuokoke. Tunajikinga kusema kwamba mimi ni wa Full Gospel.
Tunajikinga kusema kwamba mimi ni wa SDA, mimi ni wa Catholic, lakini hiyo ni udini ambayo ina corrupt the body of Christ. Lazima tufike mahali tukataane na hiyo dhambi, wapendwa, maana ni njia za mauti. Na tumkubalie Kristo atuokoe, na tumkubalie Kristo atutakase na atusamehe. Tumeruhusu ukabila ikaturuhusu ikatucontrol katika maisha yetu, hata kanisani. Mungu atusaidie sana wapendwa, lazima tumkubalie huyu Yesu Kristo siku ya leo, maana Biblia inasema in the book of John ya kwamba Yesu ndiye njia ya uzima, ukweli na ukweli. Yesu ndiye njia ya ukweli, uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwamba hakuna mtu ambaye ataingia uzimani pasipo hiyo njia ambayo ndiyo ya kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba dini sio ukweli, dini sio njia ya ukweli, lakini mambo zingine ni njia ya mauti. Kwamba dini itusaidie tu kwamba kujikeep kwa Mungu ili kwamba tukaweze kusalia watakatifu kwa Mungu, lakini tusiruhusu mambo ya dini itufanye kana kwamba tunaabudu sana mambo ya ulimwengu huu. Tujionekane kwamba tunaabudu sana mambo ambayo hayatupeleki mahali, lakini mwisho wake itakuwa ni njia ya mauti. Vijana lazima tujitoe kama mili.